Tanzania, uhali gani mwananchi wa klabu ya soka ya Yanga Afrika? Sisi ni Supa TV, kazi yetu kubwa ni kukuhabarisha mambo yote yanayojiri na mambo yote yanayohusiana na klabu ya soka ya Yanga. Kubwa zaidi ni kufahamu, je, wazee wa klabu ya soka ya Yanga, mashabiki wa klabu ya soka ya Yanga wamepokea vipi kuhusu uchaguzi mkuu ambao kiongozi wametoka kumteua si mwingine ni Engineer Hersi Said. Lakini pia je, sakata zima la usajili wanazungumzia vipi juu ya usajili? Tunafahamu Super Ben Bernard Morrison kutoka upinzani kuja huku na Bigirimana na mwenyewe pia kutua kwa wananchi, na wenyewe je, wamechukizwa na hili au wananchi wana yapi ya kuzungumza? Habari yako mzee wangu?
Nzuri tu mzee wangu.
Kwema kabisa. Kwa majina yako kwanza?
Salama kabisa. Naitwa Amadi au maarufu naitwa Wakisengo. Wakisengo.
Wakisengo. Okay, labda tuanze na hili bwana. Tunaona uchaguzi wa klabu ya Yanga bwana umetoka kufanyika hapo juzi na Engineer Hersi Said ameweza kufanikiwa kuwa rais wa klabu. Nyinyi kwa upande wenu mmelipokeaje?
Nilipokea vizuri tu, hatuna mashaka nalo.
Kweli?
Kweli kabisa.
Okay, labda tukitazamia, je, labda kuna kitu ambacho nyinyi kwa upande wenu mlikiona si haba kwa upande wenu, ama baada ya uchaguzi huu kuonekana ni kitu gani ambacho mnatarajia kutoka kwa Engineer Hersi katika yale aliyoyaahidi?
Engineer ameahidi vitu vingi tu. Kwanza kutuletea wachezaji wazuri, pili kutujengea uwanja, umeshaelewa, na mengi tu mengineyo hapo ambayo siyakumbuki. Lakini ametuahidi vitu vizuri tu kabisa.
Lakini mna imani naye kabisa?
Sisi wenyewe tuna imani naye sana kwa sababu tumetoka naye mbali kidogo. Tuna imani naye sana tu.
Okay, tukibakia hapo hapo kwenye sakata zima la usajili, tunaona bwana klabu ya soka ya Yanga inashusha vyuma, na vyuma si kitoto, vyuma kweli kweli.
Ndio ukweli kabisa, vyuma ndio ukweli kabisa.
Okay, tuanze kuzungumzia usajili kidogo. Super Ben Bernard Morrison, BM3 amerejea nyumbani. Wakati aliondoka kuna maneno kadhaa kidogo yalirushwa hapa na pale, lakini amerejea, tunaona bado mko kimya. Vipi?
Bernard Morrison ni mchezaji wetu bwana, kwa sababu alipokuja Tanzania aliletwa na Yanga. Na tukakofishana naye kidogo akaenda upande wa pili. Lakini karudi nyumbani sasa hivi na sisi tumempokea kwa mikono miwili kabisa. Hatuna mashaka naye.
Wakati alivyokuwa kwa mtani wenu Wekundu wa Msimbazi, aliahidi anaenda chuo kikuu kwenda kusoma.
Ndio.
Na kikweli kwa upande, kwa namna moja ama nyingine, Simba ni chuo kikuu cha mpira, lakini amerudi nyumbani. Yapi mnatarajia kutoka kwa Super Ben?
Chuo kikuu ni huku Jangwani kwa sababu hao Simba walimpata huku Jangwani ndio akaenda kwao. Sasa katoka kule kwenye nani kule chekechea kwenda karudi tena chuo kikuu sasa hivi.
Ametoka?
Chekechea kwenda amerudi chuo kikuu sasa hivi.
Kwa hiyo watani mnawaita.
Watani makorokoro tu, hawana mpango.
Na usajili mwingine ulizua gumzo kidogo, usajili wa Bigirimana. Mchezaji kutoka Newcastle, wengine wanakuambia amemaliza msimu karibia takriban miaka 10 pale nchini Uingereza, ana magoli 4. Lakini tukiangalia kuchambua kiukweli kisoka, hata kama angekuwa na magoli mawili, kwa upande wangu mimi anastahiki, kwa sababu si mshambuliaji ila ni kiungo mshambuliaji, na sifa ya kiungo mshambuliaji kazi yake kubwa ni kuwapikia washambuliaji. Tukiona kipindi wakati yuko Newcastle alicheza na kina Demba Ba, Demba Cisse. Na wakati kipindi kile alipokuwa akicheza nao tunaona Demba Ba na Demba Cisse walikuwa kwenye kwa moto kweli kweli. Nyinyi kwa upande wenu mnatarajia yapi kutoka kwa Bigirimana?
Tunatarajia mazuri tu atatuletea kwetu. Hasa tunataka kombe la Afrika sasa.
Ati wananchi mnataka?
Kombe la Afrika. Nataka lije kwa mara ya kwanza Tanzania. Na hakuna mwingine wa kulileta isipokuwa wananchi tu ndio wataleta kombe hilo.
Mtani alifika robo finali. Nyinyi kwa upande wenu mnatarajia kufika wapi?
Sisi tunataka kuchukua taji, sio kufika robo finali, taji lenyewe kulichukua kulileta hapa Tanzania.
Kwa hiyo wale kufika robo finali ni nini sasa?
Wale robo finali mara ngapi wamefika robo finali? Mara 4. Sisi kwa mara ya kwanza tutaonyesha tu mwaka tunachukua kombe la Afrika. Sisi hatutaki kufika robo. Tena tukifika robo tunacheza finali kabisa. Sio unafika robo afu unarudi nyumbani, haina faida yote.
Kwa hiyo mtani akifika robo finali ndo,
Ndio mchezo wake ulipoishia hapo, yani ndio kombe lake hilo nusu finali.
ila nyinyi mipango yenu msimu
Mipango yetu kuchukua kombe la Afrika. Ndio mipango yetu tuliokuwa nayo.
Kulileta Tanzania kwa mara ya kwanza.
Na
hebu ngoja kwanza mzee wangu nipishe kwanza na mzee wangu naye pia kidogo apate kuongea. Ungerudi kwa upande wa hivi alafu ungerudi pia kwa upande wa huku. Namuona mzee wangu naye pia ana madini naye ya kutuambia, hususan kabisa kwenye klabu yako ya Yanga Afrika. Habari yako kwanza?
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu bwana, sema alhamdulillah.
Alhamdulillah. Yes. Okay. Kwa majina unaitwa nani labda?
Mimi naitwa Juma Hassani Msepele maarufu Limonga.
Maarufu kama?
Limonga.
Okay, nilikuwa nazungumza na mtani, nilisema kuna kitu ambacho kachangia. Nyinyi bwana, plani yenu kuelekea michuano ya kimataifa ni ipi?
Sisi bwana, kuelekea michuano yetu ya kimataifa, na maana unakuta nondo hizi zinateremshwa, hizi nondo zinateremshwa kwa ajili ya kuchukua kombe.
Sio wachezaji sasa, ni nani?
Zile ni nondo, zile ni mashine. Elias kafanya kazi kubwa sana kwenda kutuletea mashine na bado atatuletea tena mashine kwa ajili tuchukue kombe. Sisi tunataka kuchukua kombe la klabu bingwa, ndio timu ya tunataka tuandike story hapa Tanzania kwamba Yanga ndio timu ya kwanza kulileta lile kombe hapa, kama waliofanya wenzetu wa TP Mazembe, muona bwana hawa Misri, Waarabu, hawa nani Al Ahly, na sisi tunataka tuandike historia hiyo hiyo.
Ya kuleta lile kombe hapa Tanzania kwa mara ya kwanza.
Mtani anasema nyinyi mtazoea tu ile hatua ya kwanza alafu then mtaondoka.
Na hakuna hiyo kwetu sisi, ondoa kabisa shaka hiyo. Na nondo hizi tulotolemsha, kazi ipo.
Sio wachezaji hao.
Nakwambia patachimbika. Patachimbika huko. Maana mara awamu ya kwanza ile tulikuwa kama tunaangalia, lakini sasa hivi ndio tumejipanga. Sasa hivi tumejipanga kabisa, tunataka tulete likombe sisi la klabu bingwa liingie hapa Tanzania kwa mara ya kwanza yani. Timu itakayoandika historia ya Yanga kwa mara ya kwanza.
Okay, tukiachana na hivyo, watani bwana wanafanya usajili, lakini usajili wao kidogo kama umekuwa mushka mushka.
Na usajili wao sisi wale kwanza haututishi sisi kwanza. Ule tunaona kama mlenda tu wanafanya wale, kama wachezaji wenyewe wanawachukua wanaona kama bamia tu kwetu sisi.
Wachezaji mchezaji leo hii wamemtambulisha kwenye klabu ya Kagera Sugar aliachwa, lakini tunaona wao wameenda kumchukua mchezaji, wanaenda kumtambulisha. Mchezaji anaachwa na Kagera Sugar, wekundu wa Msimbazi wanaenda kumchukua. Kweli?
Sasa ndio uangalie kwamba tayari washapotea hao. Yaani hapo tayari washapotea. Yaani hapo sasa waandike wameumia. Kwa sababu sisi tunaenda kuleta nondo zile. Sasa nondo hizo huwezi kufananisha na kitu kama kile ulicho mchezaji kama yule uliomleta wao. Hivi muangalie yule Bigirimana, hebu muangalie anaingia mara ngapi kwa Nasoro Kapama? Anaingia mara ngapi? Zaidi ya mara 4 pale anaingia. Sasa hizi nondo zilizopita juzi juzi tulokutana nazo tu hizi hapa tukachukua kombe hili la hili kombe letu tulilochukua hili. Umeona bwana? Angalia zile nondo tulokuwa nazo kwana. Kina Bangala, kina Feston Mayele, umeona bwana, kina Juma Shaban. Hebu angalia zile nondo, alafu tumeongeza tena nondo zingine pasipo kufungwa na tumechukua ile kombe.
Pasipo kufungwa.
Hebu angalia, alafu na hizi nondo zimeongezeka zingine. Hebu tizama hapo shehe wangu.
Alafu wao
Alafu na wewe unaleta masiala, unatuletea sisi, unatuletea Nasoro Kapama au turudishie umlete kama tulivyosikia wanataka kumleta na wewe Kichuya. Yaani hapo waandike wameumia. Ili kombe tunachukua tena sisi hili. Na ili kombe tukilichukua mara tatu la kwetu. Wewe mwenyewe umeliona lile kombe lilivyowaka?
nimeliona.
Sasa leo tukilichukua mara tatu.
Itakuwaje?
Uone utajiri huo Yanga unaingia. Kwa hiyo ina maana hapo waandike wameumia. Watani zetu yani hapo waandike wameumia kabisa. Wao wameshapotea.
Okay, labda okay, tukiachana Super Ben Bernard Morrison amerejea kwa wananchi na pia amewaahidi mambo makubwa sana kutoka kwake. Simba huenda alifanya kidogo, lakini anaahidi Yanga atafanya makubwa zaidi. Hebu tumzungumzie Super Ben, nyie mnamuonaje?
Beni sisi mwenetu. Umeona bwana, Beni sisi mwanetu, ila maana mtoto akikunyia mkononi huwezi ukaukata mkono. Utakosha au utamega tena tonge la ubwabwa utatia mdomoni. Yule mwanetu kwa sababu sisi ndio tulomleta hapa kama alivyozungumza mwenzangu hapa Mwinyi. Au sio bwana? Yule mwenzetu, yule mwanetu. Umeona bwana? Kaja tumemleta sisi Yanga Afrika. Umeona bwana? Akaleta leta utundu kwa sababu mtoto wako akikuletea utundu anambia bwana leo nyumbani kwangu hapa ondoka hapa hapa wewe ulali leo. Unamfukuza kabisa. Umeona anaenda kulala kwa jirani. Kwa hiyo jirani kule kalala, hata huku bwana mboni sio kama nyumbani. Akaona hata bora mimi nirudi nyumbani tu. Tumempokea mwanangu, nimempokea karudi tena pale Bernard Morrison. Bora hatuna mashaka naye. Bernard ni mchezaji mzuri tu. Umeona bwana, na tumemkubali na ataoneza kwa sababu alivyoondoka pale mpira wake ulikuwepo pale Yanga, lakini alipokwenda Simba hakuna mpira. Hakucheza mpira, mpira wote aliuacha Yanga. Sasa karudi Yanga, utaona mwenye ndugu mtangazaji, utamuona Morrison alivyokuwa ninavyokuambia mwandishi.
Anakutana na vyuma.
Anakutana na vyuma sasa, hebu angalia sasa. Yaani mfano wake kama umepika pilau vile, au sio bwana, pilau ya nyama ya nyama ya ng'ombe, viazi, afu kaongezea na kachumbari juu. Hebu angalia balaa lake hapo. Unaonaje mwandishi wangu? Si balaa hiyo?
Okay.
Ukiongezea na juisi pembeni unateremka, huna wasiwasi. Kwa hiyo ndio walivyofanya, ndio tulivyofanya sasa kumleta kurudi pale nyumbani Bernard Morrison, tumempokea vizuri, aje kuongeza chachu ya Yanga ili tupate kuchukua haya mataji haya. Tuchukue taji tena ili tuchukue tena la ubingwa la hapa nyumbani na tuchukue klabu bingwa tuliweke hapa.
Lakini kuna taarifa ambazo zinazagazagaa kwenye mitandao ya kijamii.
Na
Lakini Engineer Hersi mwenyewe alisema kuna chuma tutakitambulisha saa 9 kamili usiku.
ndio.
Na miongoni mwa vyuma vinavyotajwa ni Aziz Ki.
Ndio.
Hem tuambie chuma hiki kikiingia, sio mchezaji, chuma kikiingia kitakuwaje?
Hiko chuma mwana. Wewe mwenyewe haujawahi kumwangalia alipokuwa akicheza katika timu yake ya taifa yule Aziz Ki. Ulimuona, haujawahi kumuona wewe wakati anacheza timu yake ya taifa.
Na mtani alikufa.
Umemuona? Yule mtoto tumemchukua. Yaani kwanza umri wake unamruhusu kuchezea pale Yanga Afrika. Umeona bwana? Na hapo Yanga wamelamba dume pale. Umeona bwana? Yaani hawa wachezaji ninayokuambia hizi nondo ninazokuambia hizi Yanga wamelamba dume. Kwa sababu huyu kulia huko atakaa Bernard Morrison. Kushoto atakaa Aziz Ki. Hebu tizama Bigirimana pale ndio yuko katikati pale kazi ya duara. Nyuma kuna Aucho huko. Kuna Faisal Salum yuko chini. Alafu kuna Feston Mayele. Hebu tizama kwanza hapa. Morrison anamimina, Aziz Ki anamimina.
Faisal Malele anadanga namna hii. Anagongesha. Hapo bado kuna mwingine ni bado yuko nje hapo. Umeona bwana? Huyu nani huyu mchezaji wetu kutoka South Africa huyu? Nani huyu nani? What so Molson. Huyu mchezaji wetu kutoka South Africa huyu nani tunamuita nani huyu? Kambole. Hapo Kambole yuko nje anasoma hapo, hajaingia bado. Sasa je, pana nini hapo shehe wangu?
Kwa nadhani mtani akijichanganya msimu unaofuata,
Yaani mtani akijichanganya msimu unaofuata watavunja timu. Watavunja timu mimi nakwambia. Kwanza sasa hivi washaanza kugawanyika.
na tunamuona bosi wao hayupo tena Tanzania, yuko huko
Kwanza sasa hivi washagawanyika. Kusajiliwa huyu Nasoro Kapama tu tayari viongozi washagawanyika wao. Watani zetu washagawanyika hivi nilivyokuambia hivi. Washagawanyika. Kusajiliwa Nasoro Kapama tu viongozi washagawanyika wa Simba. Umeona bwana? Hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Lakini hilo si la kwao, sisi tunaangalia la kwetu. Umeona? Wakijichanganya tu wameumia. Si chini ya goli 6 tunaambia kwa vyuma vile. Na tunaanza nao mwaka huu katika ngao ya jamii hapa ndio tunafungua nao sasa. Sasa angalia hapo baba.
Wakati wanatoka dhidi ya Orlando Pirates wakasema tunarejea kuja kumalizia bato letu. Nyinyi kwa upande wenu wakarudi tena wakala tena chuma, yani Kibangala tukamwona akafanya ubora wake na ukaupiga mwingi sana. Nyinyi kwa upande wenu mnatoa neno gani labda kwa mtani? Asajili vizuri?
Mtani kwa kweli ninavyosema mimi, mtani sasa hivi ajipange. Yaani ajipange kabisa. Yaani asije kabisa kufanya mchezo mchezo sasa hivi. Yaani ajipange, tena ajipange kweli kweli. Asajili wakina Nasoro Kapama na kuwarudisha wakina kina Kichuya, sijui nani Kombo, sijui huyu mtoto timu yake imeshuka daraja alafu tena wanaenda kumsajili wao. Mtu kaishusha timu daraja alafu wewe unakwenda kumsajili. Wewe una jambo gani hapo? Huna jambo hapo. Yaani ajipange, asilete nini ujinga ujinga. Akileta ujinga ataumia kweli. Sisi hatumuachi. Tena mwaka huu ndo tumempania kabisa, hatutaki kumwacha. Tukianza tunafungua naye ngao ya jamii tu, tunamtia 6. Tunaandika historia na sisi.
Yani akikutana na nyinyi mna
Tunamtia 6. Piga goli 6. Ili wapate kuvurugikiwa vizuri na akili.
Shukrani sana mzee.
Basi nashukuru bwana.
Asante sana. Naam, ulikuwa nami mtangazaji wako Kiungo Machachari. Unaweza kuniita midfield ya mchongo namba 8 mwenyewe nakamata dimba na sambaza upendo. Unajua mimi ni nani? Mimi ni Bigirimana. Nasambaza kwake Fiston Kalala Mayele, alafu nikimaliza kule juu kabisa kule.